Crazy Rocket now available on PMBet.
Nzuri, lakini nilitegemea utakuwa umechoka, jasho jingi, maana umekimbiza pale uwanjani.
Hello, I'm good. Hamna, sifa mojawapo ya chezaji la UEFA achoki.
Mchezaji la UEFA hata dakika 120 sio shida zake.
Achoki. Yeah, sio. Mimi naweza pia nikacheza hata mpira hata siku 3 bila kupumzika.
Acha bwana Mboneke.
Imagine. Imagine.
Siku tatu.
Umejuaje?
Siku tatu umekuwa mashine.
Eh?
Umekuwa mashine.
Binadamu sisi tunajua Wanyakyusa na Wasafwa tuna natural power. Imagine.
Umeingia muda mfupi lakini umekimbiza na umeleta shamra shamra kwenye majukwaa kule. Unadhani ni nini ambacho alikuwa anakifurahia zaidi kwa upande wako?
Niseme tu wana Dodoma walimisi kuliona chezaji la UEFA na udambu udambu wa chezaji la UEFA. Na bila shaka sijui kama nilikuwa najiona, lakini nyinyi si ndio mlikuwa unaona vipi walifly?
Walicheka sana.
Kweli? Na wewe pia?
Walishangilia vibaya mno. Hata mimi.
Na wewe? Safi.
Kwa lile balaa ambalo umelifanya pale uwanjani, tukutarajie kwenye timu ya ligi kuu kwa msimu ujao.
Ni sitaki kusema hii ni siri yangu, lakini iwe si, yani siri yangu kwa sababu timu nyingi zimenihitaji, Manchester United, Arsenal.
Ile ya Old Trafford au Manchester United ya Mbeya huko.
Ile ya sio Old Trafford ya Bruno Fernandes.
Hiyo ndio hiyo hiyo.
Ndio hiyo hiyo, maskini.
Ndio ulikuwa hufahamu.
Ya, lakini target yangu mimi ni kushiriki mashindano ya UEFA Champion. Yes, kwa hiyo timu yote ambayo inashiriki UEFA Champion nacheza, ila kama kuna timu yoyote NBC wamevutiwa na kiwango cha Mboneke, winga teleza. By the way, naibia siri, mimi nateleza kama nyoka, kobra, kiboko na nyoka zinginezo.
Acha bwana.
Pia na nyoka, kuna nyoka anaitwa anaconda. Yes, kwa hiyo winga teleza. Kwa hiyo nimefurahi sana. Safi.
Dau lako linafika shilingi ngapi kwa timu ambazo zinakutamani kupata huduma yako kwa msimu ujao?
Naam.
Dau ambalo unalitaka,
Dau
pesa ambayo unataka kulipwa
za Tanzania USD.
ya Tanzania.
Manake is shilingi.
Mshahara yani.
Mshahara baada ya mwezi ni pesa nyingi.
Shingapi?
Ya mtu
Unajua sasa hivi dirisha liko wazi. Simba, Yanga wanatafuta wachezaji, Azam.
yote mimi anavyonitaka mimi bila bilioni 6 chukua siendi kwenye timu yake.
B
Bilioni 6 kwa sababu ndampa mimi, akinisajili mimi ndampa kila kitu hiyo timu ambayo watanisajili. Imagine nacheza winga teleza, lakini akisema golikipa naenda, unaona. Lakini pia akisema okay cheza kama Vitinha, manake mido nacheza.
Unazima.
Nazima. Lakini pia hata akisema okay saizi labda kuwa kocha pia naweza. Ndio. Aya, hamasishaji naweza. Ndio.
Hapo sasa bilioni 6 hazitoshi, ongezea 2 ziwe 8.
8. Asante.
Hivi hebu kusimama hivi ndio huwezi. Kusimama hivi yani.
Kusimama.
Wima.
Stand up.
Yani simama hivi.
Stand up.
Wima yani.
Aha. Hii ni by nature, siwezi. Yaani nikisimama kiuno ndo kinauma.
Kwa hiyo hivi ndio unapata balance. Neno lako kwa Mwamnyeto baada ya tamasha la leo hii, timu Mwamnyeto akiondoka na ushindi, goli maridadi likifungwa na Mheshimiwa Waziri wa Fedha Mwigulu Nchemba.
Okay, neno langu la mwisho kwa Mwamnyeto, kwanza nipende kuwashukuru mashabiki wa Dodoma, wapenzi wa mpira. Wamekuja kusupport juhudi za Mwamnyeto Foundation ambayo ilikuwa ni lengo kwa ajili ya kiingilio chote kupeleka kwenye hospitali ya Mirembe kwa ajili ya kuhudumia wagonjwa wote wenye tatizo ya afya ya akili. Unaona, kwa hiyo niseme tu Mungu awaongeze sana viongozi wa Mwamnyeto kuanzia management, kuanzia mkuu management, timekeeper, secretary, chairperson. Yes.
Hebu tuchangamshe sasa. Hapo sasa ndo kama middle wing.
Yes, na kama mlivyoona hii style imeshangiliwa pale na Mheshimiwa Mwigulu Nchemba alivyofunga goli, akaja hivi mchezaji la UEFA, yes.
Sub pale.
Kwa hiyo ni style pendwa kwa sasa.
Sawa bwana harusi mtarajiwa. Sisi tukushukuru sana ukapumzika.
Umejuaje kwamba mimi ni bwana harusi mtarajiwa?
Nikikuona tu najua.
Maskini.